Wakati tunapoendelea na kuomba, kuna ujumbe nimepatiwa, na huu ujumbe bado ni wa watumishi wa Mungu. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, neno la Mungu ama sauti ya Mungu inasema hivi: Mungu hakuwaita mukabishane, mukashindane, mukainukanie. Ameniambia niwaambie muache mashindano katika kazi ile aliwapatia. Hii ni ya watumishi wote. Watumishi wote. Na mostly nimesikia nikiambiwa our senior fathers, senior mothers hawananga na hii shida. Shida iko kwa wale wote wanaojaribu kusimama. Kazi yao ni kuinukania. Wengine wanafunga wakiharibu huduma. Neno la Mungu lasema hivi: kama hamtabadilika, muache kukibizana na kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Ati Mungu alikuita ukaombee watu, hakukuita kazi yako kuinukia watumishi wenzako na kuharibu kazi Mungu aliyoanzisha kwao. Na nimeambiwa hivi na hii mshike vizuri, na sina uoga nikitangaza hii. Naitwa Apostle Jane Kamau. Watumishi wa Mungu wale kazi yenu ni kufunga, mkiharibu kazi Mungu aliyoanzisha. Ametangaza ya kwamba ameingia kwenu na mtaanza kuzika watoto wenu, mtaanza kuangamia wenyewe kwa wenyewe. Hivyo ndivyo Mungu asema. Amechoshwa na kazi aliyowaitia mkakosa kuifanya. Kazi yenu aliwasimamisha, lakini mkabadilika, mkaanza kufuruga kazi yake Mwenyezi Mungu aliyowaita. Mkaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, mkaanza kuinukania na chuki, mkajaza mashindano katika huduma. Munaambiwa kama hamtabadilika mtaanza kuzika watoto na mtawazika. If you will not change, to all pastors who are coming to preach the gospel, if kama hamtabadilika, neno linasema hivi, Mungu ameingia kwa nyumba zenu na mtaanza kuzika watoto. Kila mahali mtasikia ni mazishi ya watoto wa watumishi, wale wote wanainukania. Mungu anasema hakukuita ukaharibu kazi yake, ila alikuita ukahubiri Injili, lakini imefikia wakati kazi yenu ni kuinukania, kazi yenu ni mashindano. Na uambie niwaulize, mnashindana mkienda wapi? Mnashindania nini? Kazi ya Mungu haina mashindano. Kati kazi ya Mungu haina kukibizana. Mnaambiwa murudi kwa njia, na msiporudi kwa njia, na hili nimelisikia na nikalisikia vizuri, mtaanza kuzika watoto na wengine wataanza kuzikwa, mtakufa vifo zenye hazieleweki. Na hii ni ya wachungaji wote wanaoinukania, wanaoshindana, wanao kazi yao kuamuka ni kuulizana fulani yako namna gani, mkishikana ukiamuka, ati badala ufanye kazi ulioitiwa, kazi yako ni kuharibu kazi yake Mwenyezi Mungu aliyekuitia. Na Mungu asema hivi, our God, he is not a confused God. Hawezi akakuita uingie kuharibu kazi yake. Wewe ndiye ana deal na wewe, na kudeal na wewe ni kuwamalizia watoto na kuangamisha nyinyi wenyewe. Hivyo ndivyo habari iko kwa watumishi. Maana nimeambiwa ya kwamba taifa letu limefika mahali limefika sababu ya hawa watumishi. Kazi yao ni kupiga mpaka wale watumishi. Our senior mothers, our senior fathers, they are there. Lakini unapata mchungaji akiamuka ni kupiga wale watumishi wako mbele. Unaambiwa hauwezi na hautaweza. Mtajua Jehova ni moto. Mtajua Jehova, he is not a confused Jehovah. Anakuja na ameshuka na anaanza. Na kutoka saa hii muandike hii. Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 19 mwezi wa 6 2026. Hili mliandika vizuri la wachungaji. Katika taifa la Kenya, wachungaji watoto wao wanaangamia, watoto wao na wao wenyewe wataangamia kama hawatabadilika. Lakini kwa wale wanabadilika, Mungu asema ya kwamba kuna msamaha. Mungu asema ya kwamba kuna urejesho. Mungu asema ya kwamba atawashika na mkono, lakini wasiposikia wataangamia. Na siogopi, maana sio mimi, ni Mungu. Ukitaka swali usiniulize, nenda kaulize Mungu kama unatumikia Mungu wa ukweli. Mungu na akawabariki mkibadilika. Lakini msipobadilika, mimi hapo siko. Mungu na deal na nyinyi katika jina la Yesu. Maana mimi nimeambiwa niseme hivyo na nasemanga vile nimetumwa bila uoga. Bwana Yesu asifiwe.